Mtazamaji, hujambo popote pale ulipo, ni furaha iliyoje kuungana nawe katika kipindi cha Sifa siku hii ambayo tunakuletea waimbaji tena kutokea maeneo ya Mombasa. Naamini kwamba hautachoka, manake sasa sio kawaida kwetu sisi kuelekea maeneo ya nje, pengine kuondoka mji mkuu hapa nchini Kenya, mji wa Nairobi, tukielekea maeneo ya nje kuweza kutangamana na kuwapa wanakwaya nafasi kuweza kutuletea nyimbo zao. Kwa hivyo hii leo utabarikiwa tena na nyimbo zao kutokea maeneo ya Mombasa. Kwa hivyo naomba kwamba uweze kuungana nasi tunapokuletea waimbaji hawa. Tutakuwa tunasema na wao mengi katika kipindi hiki, lakini kabla niwape nafasi ya wao kuweza kukubariki na nyimbo zao, itakuwa vyema nikiweza kukukaribisha wewe unayenitizama tokea nchi humu nchini Kenya, wale wote mnaotutizama tokea maeneo nchi jirani ya Uganda, nchi jirani ya Tanzania, Malawi, South Sudan, wote tunapata jumbe zenu kwamba mnatutizama, na napenda kuwapa mwaliko kwamba mzidi kutizama stesheni hii, manake sasa sisi hapa tunazingatia masala ya familia na tutakubariki kwa njia ya kipekee. Kwa sasa wacha niwape nafasi waweze kutuletea nyimbo zao. Tunarudi baada ya nyimbo hizi.
Kisha nikaona jiji safi limepambwa kama biharusi, linang'aa ni kweli kanyota, tayari kwa washindi wote. Milango yake yote ya lulu, njia zake zote za dhahabu, mambo yote ya kale yapita, yamekuwa mapya. Kisha nikaona jiji safi limepambwa kama biharusi, linang'aa ni kweli kanyota, tayari kwa washindi wote. Milango yake yote ya lulu, njia zake zote za dhahabu, mambo yote ya kale yapita, yamekuwa mapya. Na mji ule wametameta, tena wang'aa dhahabu, ninatamani kufika huko, nikawaone washindi wote watokao kwenye dhiki na shida zote, wakiingia kwenye bahari ya kioo, wakiimba wimbo wa Musa milele milele. Na mji ule wametameta, tena wang'aa dhahabu, ninatamani kufika huko, nikawaone washindi wote watokao kwenye dhiki na shida zote, wakiingia kwenye bahari ya kioo, wakiimba wimbo wa Musa milele milele. Kaza mwendo usikose pale, karibu safari kuisha. Usife moyo, linda imani, mapambano makali sana. Adui naye huku achoki, kama simba awindaye macho. Mwana wa Daudi yuko nasi, ndugu, kaza mwendo, kaza mwendo usikose pale, karibu safari kuisha. Usife moyo, linda imani, mapambano makali sana. Adui naye huku achoki, kama simba awindaye macho. Mwana wa Daudi yuko nasi, ndugu, kaza mwendo. Na mji ule wametameta, tena wang'aa dhahabu, ninatamani kufika huko, nikawaone washindi wote watokao kwenye dhiki na Shida zote, wakiingia kwenye bahari ya kioo, wakiimba wimbo wa Musa milele milele. Na mji ule wametameta tena wang'aa dhahabu, ninatamani kufika huko nikawaone washindi wote watokao kwenye dhiki na shida zote, wakiingia kwenye bahari ya kioo, wakiimba wimbo wa Musa milele milele. Na mji ule wametameta tena wang'aa dhahabu, ninatamani kufika huko nikawaone washindi wote watokao kwenye dhiki na shida zote, wakiingia kwenye bahari ya kioo, wakiimba wimbo wa Musa milele milele. Na mji ule wametameta tena wang'aa dhahabu, ninatamani kufika huko nikawaone washindi wote watokao kwenye dhiki na shida zote, wakiingia kwenye bahari ya kioo, wakiimba wimbo wa Musa milele milele.
Mtazamaji, naamini kwamba umebarikiwa kwa njia ya kipekee. Hawa ni akina nani? Wanatokea maeneo yapi? Watakuwa wakisema hayo wao wenyewe, manake mimi sina ruksa kuweza kuzungumza kwa niaba yao. Kwa hivyo nitampa kiongozi wa kikundi hiki nafasi aweze kutuelezea mengi kuhusu kikundi hiki. Karibu sana.
Asante sana Bwana Jaja. Sisi ni kikundi ya ni kwaya ya Kizingo kutoka eneo hili la Mombasa, na sisi tumekuwa tukiimba miaka mingi sana imepita tangu mwaka wa 93.
93 ni miaka mingi sana.
93.
Kabla uendelee na utangulizi, napenda mavazi yenu sana, haswa akina baba.
Asante.
Mbona mliamua sio tai, ni hiyo nyingine?
Tuliamua kwa sababu hii ni special occasion, na tuliamua kwamba kwa siku ya leo tutafaa hii badala ya kufaa ile mrefu.
Haya, endelea basi na maelezo kuhusu kikundi hiki kuanzia mwaka
Kuanzia mwaka wa 93 mpaka wakati huu, na tumeimba ndani na nje ya eneo hili la Mombasa, na tunashukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwema kwetu sisi, kwa sababu ametuweka pamoja kwa njia ya kipekee, na ni kupitia kwa maombi ndio maana ametuweka pamoja tangu hiyo wakati mpaka imefika wakati huu.
1993. Mara mingi nimetembelea makanisa mengi, utapata kwamba kwaya ile ya kanisa haina nguvu sana, manake sasa pengine waimbaji wangependa sana kuimba na vikundi vidogo vidogo, vikundi vya watu binafsi kuliko kuimba na kwaya ya kanisa.
Ehe. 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 Ehe.
Ni nini kimewavutia hawa wote kiasi ya kwamba kwaya yenu na wanachama wengi sana?
Kulingana na mipangilio ya kanisa letu la hapa Kizingo, huwa tunapendelea sana ama kanisa inapendelea sana kukua pamoja, na kwa sababu ya mwelekeo wa kanisa imetuweka pamoja, na hawa wanakwaya wote pamoja na kanisa letu la Kizingo huwa wanapenda sana kuimba kwa church choir, na ndio maana tumekuwa pamoja sana sana. Ni mwelekeo kutoka kwa viongozi wetu wa kanisa, kutoka pasta na kwa wazee.
Wanasema palipo na watu wawili hapakosi pengine kukosana.
Ehe, ehe,
Inapotokea hali kama ile, pengine kuna jambo limetukia, pengine kuna mmoja hajafurahishwa, mmoja ameudhika.
ehe,
Sijui mnaishughulikia kwa njia gani isiweze kumvunja roho yule jamaa, na akasema, unajua wengi wanasema, wanapenda kusema nimewachia kwa yenu.
ehe. Asante sana Bwana Chacha. Kulingana na kwaya hii yetu ya Kizingo, huwa tunaamini maombi na huwa tunasemesana, huwa tunasema kwamba sisi wote ni kama familia moja. Unajua familia huwa inakaa pamoja, hata kama kunatokea mambo ingine hapo katikati, huwa tunakaa kwa pamoja kama familia, kwaya yetu ya Kizingo, na huwa tunaongea, na ndio maana tumekuwa pamoja bila kuwa na mfutano.
Na hata kama kuna kuanga na mfutano, huwa tunaketi pamoja, tunasemesana na tunaelewana. Yeah.
Umetaja jambo la maana sana, naomba tupumzike kidogo, tukirudi nataka tuweze kuzamia swala hilo, manake sasa kama familia umesema kwamba ndio kuna kukosana, lakini ni muhimu watu waje pamoja waketi na kuzungumza. Lakini mara mingi utapata katika kwaya kanisani ni rahisi kufanya hivyo, lakini katika familia zetu unapata kuna minong'ono kidogo, pengine mke na mume hawapatani, mmoja akikosana na mwingine ni kununa siku nzima.
Ehe. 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 Ehe.
Sasa nataka tuzamie swala hilo tunaporudi.
Asante sana.
Haya, usiende mbali mtazamaji, tunarudi baada ya nyimbo hizi ambazo zinatupeleka katika mapumziko.
Asante.
Nimeona uwezo wa mkono wake Yesu kwenye maisha yangu, alivyotembea na mimi, na nikagundua mipango yake ni sawa. Kwa shangwe nasema ni nani kama Yesu? Namba moja. Bwana Yesu ni namba moja. Namba moja. Bwana Yesu ni namba moja. Namba moja. Bwana Yesu ni namba moja. Namba moja. Nani kama Yesu? Katika mambo yote maishani, umtangulize Yesu, atayatimiza. Nauliza, nani kama Yesu? Uwe tuna subira, wala usifanye pupa. Baraka zake Bwana zinakuja kwa mpangilio. Omba usikome, na kisha ukiamini yote utapata. Ni nani kama Yesu? Namba moja. Bwana Yesu ni namba moja. Namba moja. Bwana Yesu ni namba moja. Namba moja. Bwana Yesu ni namba moja. Namba moja. Nani kama Yesu? Katika mambo yote maishani, umtangulize Yesu, atayatimiza. Nauliza, nani kama Yesu? Sahau ushauri wa wafuasi wa shetani, eti fuata waganga na njia nyingi za mkato, utaangamia. Ndugu, jiepushe nao, hebu waulize ni nani kama Yesu? Namba moja. Bwana Yesu ni namba moja. Namba moja. Bwana Yesu ni namba moja. Namba moja. Bwana Yesu ni namba moja. Namba moja. Nani kama Yesu? Katika mambo yote maishani, umtangulize Yesu, atayatimiza. Nauliza, nani kama Yesu? Bwana Yesu ni namba moja. Namba moja. Bwana Yesu ni namba moja. Namba moja. Bwana Yesu ni namba moja. Namba moja. Nani kama Yesu? Katika mambo yote maishani, umtangulize Yesu, Ni namba moja, nani kama Yesu? Katika mambo yote maishani, umtangulize Yesu, atayatimiza. Nauliza, nani kama Yesu? Namba moja. Bwana Yesu ni namba moja. Namba moja. Bwana Yesu ni namba moja. Namba moja. Bwana Yesu ni namba moja. Namba moja. Nani kama Yesu? Nani kama Yesu? Katika mambo yote maishani, umtangulize Yesu. Yesu pekee atayatimiza. Nauliza, nani kama Yesu? Namba moja. Bwana Yesu ni namba moja. Namba moja. Bwana Yesu ni namba moja. Namba moja. Bwana Yesu ni namba moja. Namba moja. Nani kama Yesu? Nani kama Yesu? Katika mambo yote maishani, umtangulize Yesu. Yesu pekee atayatimiza. Nauliza, nani kama Yesu? Bwana Yesu ni namba moja. Namba moja. Bwana Yesu ni namba moja. Namba moja. Bwana Yesu ni namba moja. Namba moja. Nani kama Yesu? Katika mambo yote maishani, umtangulize Yesu, atayatimiza. Nauliza, nani kama Yesu? Bwana Yesu ni namba moja. Namba moja. Bwana Yesu ni namba moja. Namba moja. Bwana Yesu ni namba moja. Namba moja. Nani kama Yesu? Katika mambo yote maishani, umtangulize Yesu, atayatimiza. Nauliza, nani kama Yesu?
Basi mtazamaji, karibu tena endapo unajiunga nasi hivi sasa, unatizama kipindi cha Sifa na wanakwaya ambao unawatizama pale kwenye runinga yako ukiwa pale nyumbani ni waimbaji tokea maeneo ya Mombasa humu nchini Kenya, waimbaji toka kanisa la Kizingo hapa jijini Mombasa. Tunazungumzia masala mazito hapa, na nataka nimkaribishe dada mmoja ambaye atazungumza kwa niaba ya kikundi hiki. Manake yule kaka ambaye alifanya utangulizi kidogo aligusia masala ya familia, na unajua nyakati zingine familia ndiyo msingi, manake wanasema kanisa la kwanza ni pale nyumbani. Karibu, hebu jitambulishe kidogo kisha tuzungumzie masala ya familia kwa uchache tu.
Asante Bwana Chacha. Kwa majina naitwa Janet Were, mshiriki wa kanisa hili la Kizingo, mwimbaji tangia 93.
Asante. Sasa Janet, naona unazungumza nami na umeangalia kule, hebu nitazame. Maanake nataka kukuona mimi ndio nazungumza na wewe. Haya. Yule kaka amezungumzia masuala ya familia kwamba alikuwa anatoa mfano tu na mimi nikalichukua hilo. Kwamba kama familia hii ya kwaya ya Kizingo kunapotokea na jambo ni vyema liweze kusuluhisha na ninyi mnalisuluhisha vyema, na mambo haya yanaisha, watu wanaendelea. Lakini nyumbani, ile familia ya pale nyumbani ndio kanisa la kwanza. Inakuwaje basi tukija katika kwaya? Sisemi hivyo ndio ilivyo, lakini tukija katika kwaya ni rahisi kusuluhisha yale mambo, lakini pale nyumbani inakuwa vigumu. Inakuwa vigumu. Wengine siku hizi umeona watu wanamalizia kuuana, unamkata mwenzako mkono, unamwangalia anapoenda, anaposinzia tu kidogo, basi ni panga pale. Sasa inakuwaje? Hapa ni rahisi, nyumbani inakuwa vigumu.
Kwa kweli swala hilo ni zito, maana familia zina shida, lakini kwa kumtegemea Mungu na mara nyingi zaidi kwa kufundishana wenyewe kwa wenyewe hapa, na zaidi ya yote kwa kutegemea maombi, tunajipata kwamba unapokuja kwa kwaya, mnapozungumzana, mnaposoma neno, mnapata kwamba unapata encouragement, tunapata kuishwa, na tunaporudi nyumbani mara nyingi tunafundishana kusameheana.
Kwa hivyo siri, kulingana na wewe, siri ya kwanza ni kumtegemea Mwenyezi Mungu, kisha maombi.
Yeah. Kisha maombi, na zaidi ya yote msamaha na upendo wa dhati, kwamba tukijua sote tuwanyonge na tuwenye dhambi, na tunapoenda katika safari hii Tuweze kumtegemea na kumwangalia Mungu ili aweze kuturekebisha kila wakati.
Msamaha. Sasa nina hakika hivi sasa kuna mtazamaji ambaye pengine anatutizama hivi sasa anapitia mazito sana. Huenda kuna mwingine anapania kujitoa uhai, huenda kuna mwingine ambaye katika ile familia ina misukosuko. Sasa ninyi kama watu ambaye mmekuja pamoja na inakuwa rahisi sana nini kwenyu kuweza kusuluhisha mambo yenu, na wewe kama mwakilishi unawawakilisha hawa kwa sasa, sijui yule ambaye anakutizama hivi nyumbani, hebu mtazame pale nyumbani, mzungumzie endapo ana misukosuko katika maisha yake, familia yake inapitia wakati mgumu sana, ungependa kumwambia nini moja kwa moja?
Kwa kweli ningependa kusema kwamba kama Wakristo tegemeo letu zaidi ni Mungu. Na misukosuko iko, na hii dunia ina misukosuko, na hakuna vile tunaweza kuepuka misukosuko isipokuwa tukimtegemea Mungu. Tuweze kujua kwamba kuna tumaini, na zaidi ya yote mafundisho ya Yesu anayotufundisha ya upendo tuweze kuyafuata na kumtegemea kila wakati. Na unapoangalia maisha yakiwa mazito zaidi, suluhisho si kujipotezea maisha wala kumpotezea mwenzako maisha wala kuwa na hasira. Tusome neno la Mungu, tuweze kumtegemea na tuombe neema ya pekee itokayo juu mbinguni.
Ni muhimu wamesema pale kwamba suluhisho sio wewe kuweza kujitoa uhai, manake na hakika hivi sasa yule ambaye ananitizama kutokea pale nyumbani, wewe unayenitizama, huenda kwamba una changamoto nyingi katika maisha yako, familia inapitia changamoto nyingi, wengine wanapania kujitoa uhai. Tafadhali hebu tafuta yeyote yule uweze kumzungumzia. Ukipenda unaweza kusema nasi kupitia nambari ambazo wewe unaziona pale pembeni mwa runinga yako, nasi tutakupa mshauri ambaye atatembea nawe katika wakati huu mgumu. Acha niondoke niwape nafasi waweze kukubariki tena na nyimbo zao.
Niambie tungewezaje kuimba wimbo huko mbele ya miungu, mbele ya maadui tulipokuwa mateka, walipotuzingira kila upande, walipotunyang'anya silaha zetu, ni nani angewezaje kuimba wimbo wa Bwana? Niambie tungewezaje kuimba wimbo huko mbele ya miungu, mbele ya maadui tulipokuwa mateka, walipotuzingira kila upande, walipotunyang'anya silaha zetu, ni nani angewezaje kuimba wimbo wa Bwana? Kwenye mawindo na mitego, kwenye hasira za adui, Bwana ameinua mkono wa ushindi, amefungua walio wake wanaomwamini yeye, Bwana wa mabwana. Kwenye mawindo na mitego, kwenye hasira za adui, Bwana ameinua mkono wa ushindi, amefungua walio wake wanaomwamini yeye, Bwana wa mabwana. Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto, matendo ya Mungu. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Sikieni matendo ya Mungu, matendo makuu. Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, Kama waotao ndoto, matendo ya Mungu. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Sikieni matendo ya Mungu, matendo makuu. Kwenye mawindo na mitego, kwenye hasira za adui, Bwana ameinua mkono wa ushindi, amefungua walio wake wanaomwamini yeye, Bwana wa mabwana. Kwenye mawindo na mitego, kwenye hasira za adui, Bwana ameinua mkono wa ushindi, amefungua walio wake wanaomwamini yeye, Bwana wa mabwana. Kwenye mawindo na mitego, kwenye hasira za adui, Bwana ameinua mkono wa ushindi, amefungua walio wake wanaomwamini yeye, Bwana wa mabwana. Kwenye mawindo na mitego, kwenye hasira za adui, Bwana ameinua mkono wa ushindi, amefungua walio wake wanaomwamini yeye, Bwana wa mabwana.
Mtazamaji, wakati wowote kutoka sasa mwelekezi wangu huenda akaniambia kwamba muda wetu umekwisha, niweze kuondoka hapa, lakini kabla hajafanya hivyo, dakika moja tu, acha nisemezane na mzee kisha niwape nafasi waweze kutumalizia kwa wimbo. Karibu sana, jitambulishe basi.
Asante sana. Kwa majina ni Andrew Wafula. Naimba sauti ya nne katika kwaya hii ya Kizingo, na nashukuru Mungu kwa kunipa afya na kumtukuza.
Haya, kwa ufupi sana manake naambiwa kwamba wakati wote huenda tukamaliza. Je, kwaya hii sijui kama ni wakati mgani, manake mlianzia mwaka 1993.
Naam. Naam.
Je, kuna wakati ambao ninyi mlipitia mambo magumu sana katika kikundi hiki ambayo wewe ungependa kusema kwamba unapoangalia nyuma unaona kwamba Mwenyezi Mungu amekutoa mbali, chini ya dakika moja amewatoa mbali ninyi nyote?
Hakika kwaya hii imetoka mbali kama walivyotangulia kusema viongozi. Ni kwamba tumepitia changamoto nyingi. Hususan changamoto hizi zinakuja kwamba unapotazama katika mji huu wa Mombasa, watu wanakuja kufanya kazi na kwenda zao, wengine wanakuja wanapewa, wanasukuma mahali pengine kufanya kazi. Kwa hiyo unakuta kwamba kama tulikuwa tunamtegemea mtu mmoja kama bezi ama tena, unakuta ashaondolewa. Kwa hiyo
Wakati mgumu wenu ulikuwa gani? Wakati mgumu, the most difficult time.
yes, katika wakati huu mgumu ambao tumekuwa nao ni kwamba wakati ambapo watu wetu wanapata shida katika magonjwa, tunakuwa na shida katika usafiri kwenda na kutangaza neno la Mwenyezi Mungu kule nje. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto nyingi hapa ambayo siwezi kusema kwa hapa, ziko nyingi zaidi mwalimu.
Unapopata changamoto hiyo unakabiliana nayo kwa njia gani? Mwenyezi Mungu amewasaidia kwa njia gani? Kwa ufupi tunapomaliza.
Hakika tumeona mkono wa Mwenyezi Mungu wakati ambapo tunapata changamoto kama hizi, tunapiga magoti kwa pamoja kama family na tunaomba Mungu, na hakika yake anajibu maombi yetu.
Kwa hivyo siri ni Mwenyezi Mungu.
Siri ni Mwenyezi Mungu, unapomtegemea na kufunga basi mambo yote yanakuwa sawa. Lingine ni kwamba hakika unapoangalia Mombasa, misikiti inatusingira kila mahali. Tunapoimba tunakuta kwamba tunaambiwa tusiimbe na wanawake, maanake yafaa tuimbe wanaume peke yetu. Kwa hiyo ni changamoto nyingi ambazo zinatukabili katika mji wa Mombasa.
Haya, wamesema mtazamaji kwamba changamoto ziko lakini siri ni Mwenyezi Mungu, na mimi sina mambo tofauti ambayo ama maoni tofauti na mawaidha tofauti ambayo ningependa kukupa. Wacha tumalizie hapo kwa leo kwa sababu mwelekezi wangu, na samahani manake pale naona ulimi unateleza kidogo.
Mwelekezi wangu ananiambia tumalizie hapa kwa leo. Tukutane wiki ijayo siku na saa kama hii ya leo, lakini usiondoke manake baada ya hapa, baada ya nyimbo zao, nakuletea kipindi cha Sifa 5 at 9. Tukutane wiki ijayo.
Nitaliendesha gari la kifalme nitakapofika mwisho wa mwendo, nikishangiliwa na malaika, nitafurahi nyumbani milele. Nitaliendesha gari la kifalme nitakapofika mwisho wa mwendo, nikishangiliwa na malaika, nitafurahi nyumbani milele. Naenda juu, naenda juu, kwenye makao yangu ya milele. Naenda juu, naenda juu, nikaishi na Yesu Mwokozi. Naenda juu, naenda juu, kwenye makao yangu ya milele. Naenda juu, naenda juu, nikaishi na Yesu Mwokozi. Yeye aliyeahidi anaenda kutuandalia makao juu. Hivi karibuni atarejea, atupeleke nyumbani milele. Yeye aliyeahidi anaenda kutuandalia makao juu. Hivi karibuni atarejea, atupeleke nyumbani milele. Naenda juu, naenda juu, kwenye makao yangu ya milele. Naenda juu, naenda juu, nikaishi na Yesu Mwokozi. Naenda juu, naenda juu, kwenye makao yangu ya milele. Naenda juu, naenda juu, nikaishi na Yesu Mwokozi. Tarajio langu kuu kufikia, nimepania kupata taji kuu ambayo itajaa nyota nyingi, na nipumzike nyumbani milele. Tarajio langu kuu kufikia, nimepania kupata taji kuu ambayo itajaa nyota nyingi, na nipumzike nyumbani milele. Naenda juu, naenda juu, kwenye makao yangu ya milele. Naenda juu, naenda juu, nikaishi na Yesu Mwokozi. Naenda juu, naenda juu, kwenye makao yangu ya milele. Naenda juu, naenda juu, nikaishi na Yesu Naenda juu, naenda juu, nikaishi na Yesu Mwokozi. Naenda juu, naenda juu, kwenye makao yangu ya milele. Naenda juu, naenda juu, nikaishi na Yesu Mwokozi. Wakuingia kwenye mji huo ni wale tu washindi dhidi ya Shetani. Na wewe jitahidi uwepo kundini, na wewe ushangilie. Malaika wenye parapanda wataita wateule wote toka pande zote za dunia kumlaki Bwana Yesu. Malaika wenye parapanda wataita wateule wote toka pande zote za dunia kumlaki Bwana Yesu. Litatokea tetemeko kuu, dunia itatikiswa, wateule toka makaburini watafufuliwa wote. Malaika wenye parapanda wataita wateule wote toka pande zote za dunia kumlaki Bwana Yesu. Ndipo waovu wataomboleza kwa utukufu wa Bwana, watakatifu watashangilia kurudi kwa Bwana Yesu. Malaika wenye parapanda wataita wateule wote toka pande zote za dunia kumlaki Bwana Yesu. Malaika wenye parapanda wataita wateule wote toka pande zote za dunia kumlaki Bwana Yesu. Ndugu zangu tulio hapa, tujitenge na uovu wote, tujiandae kumlaki Bwana siku ile malaika wakiingia